Lugha iliyozungumzwa hapa ni lugha ambayo inaeleweka, ni lugha tulizo nazo.
Okay.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunakwenda kusoma moja kwa moja katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa.
Okay.
Sikia. Fungu la kwanza, tunaanzia fungu la kwanza kabisa.
Ndio.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwemo wameketi. Walikuwemo wapi?
Wameketi.
Ndani ya nyumba wamefanyaje?
Wameketi.
Wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kama Roho alivyofanyaje? Naomba tufuatilie, na wewe muuliza swali unifuatilie vizuri.
Alivyowajalia kutamka.
Biblia ndiyo inayoongea. Sitaki niongee maneno yangu mwenyewe. Kunena kwa lugha kunakotamkwa na Biblia kukoje? Ndivyo tunataka tufafanue vizuri, tujifunze vizuri.
Okay.
Fungu la 5 anasema walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Kumbe hawakuwa Wayahudi peke yake, walikuwepo watu wa kila nini?
Taifa.
Watu wa kila taifa. Bwana sifiwe. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mbena.
Wewe ni Mbena.
Yeah.
Kwa hiyo Wabena walikuwepo, maana walikuwepo watu wa kila taifa.
Da.
Wasukuma walikuwepo, Wangoni walikuwepo, Waha walikuwepo, Wabuza walikuwepo, sijui Wachaga, Wahehe na wengine wa kutoka Kenya huko.
Watu wa aina tofauti tofauti.
Jamii ya makabila yote, maana makabila ya kila taifa yalikuwepo. Sikiliza vizuri.
Okay.
Tena anasema chini ya mbingu yalikuwepo yote. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa. Kwa nini walishikwa na fadhaa? Kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kile kilichonenwa pale, wewe Mbena unasikia kwa Kibena, unakielewa, lakini hao waulize, hao walokole waliookoka wananena lugha, waulize hizo lugha wanazosema shabaraka shabara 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 shabara, nini kinachoongelewa?
Amina.
Muulize tafasiri yake ni nini? Hajui, haelewi. Sasa tuashumu ni lugha ya mbinguni, ni Roho Mtakatifu, yule ni Roho Mtakafujo. Bwana asifiwe. Hawa sauti iliyosikika, lugha walizonena, kila mmoja alisikia kwa lugha yake mwenyewe.
Alielewa.
Nenda sasa katika lugha hizo wakanene ukisikiliza, alafu akimaliza kunena muulize kwamba Bwana, ulikuwa katika roho, sasa nini ulichokiongea?
Yeah.
Yeye mwenyewe hakijui, alafu wewe msikilizaji hujui. Sasa ni lugha gani hii?
Okay.
Kiufupi rafiki, ni lugha za shetani. Msikilizaji, namuuliza swali, hizo unazozizungumza ni lugha za shetani. Hapa mitume walizungumza lugha, walinena lugha zinazoeleweka na watu wa kila taifa walisikia tena kwa lugha zao, kila mmoja alisikia na kuelewa.
Yeah.
Tumalize kwanza hapa, alafu baadaye tutafuatilia tena ufafanuzi mwingine.
Okay. Sawa.
Rafiki, Biblia haijapingana. Mtu atapotea kwa hiari yake mwenyewe, lakini Yesu hapendi mwanadamu apotee.
Okay. Sawa.
Bwana asifiwe, msikilizaji.
Amina.
Anaendelea mwandishi kusema, wakashangaa wote wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Okay.
Maana kila mtu alisikia kwa lugha aliyozaliwa nayo.
Nayo.
Ina maana Roho Mtakatifu alifasiri yote, maana alikuwepo Roho wa kweli. Bwana apewe sifa.
Amina.
Ukisikia lugha zinazozungumzwa hazieleweki, wasikilizaji hawaelewi, mzungumzaji mwenyewe anayezungumza ukimuuliza lugha gani umeongea, ni maana yake ni ipi, haelewi. Jua hiyo sio sauti ya Mungu, sio Roho Mtakatifu, bali ni roho mtakavyote, roho mtakavitu, roho mtakafujo. Bwana asifiwe.
Amina. Wazee wa kazi unamaanisha au ni nini?
Hao ndio wazee wa kazi wamechanganyikana pale, na mtu anasema kuna Ukristo. Hakuna Ukristo hapo.
Sawa.
Sikiliza,
Yeah.
Biblia inasema mstari wa 9, Waparisi na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia. Asia ni kwa Waarabu huko, Frigia na Pamfilia, Misri huku kabisa, Afrika na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu na Wakirene na Waarabu, tunawasikia hawa wakinena kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Mm. Yeah.
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya?
Mm.
Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maneno yalisikika, kila mmoja akasikia kwa lugha yake mwenyewe. Huyu ndiye Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu tuangalie pia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14.
Mm.
Anasemaje Mtume Paulo juu ya kuzungumza kunena kwa lugha?
Okay.
Hapa tumeelewa, tumeona ya kwamba hawa mitume wote waliokuwa wamekusanyika walinena kwa lugha na fasiri ilitoka kupitia Roho Mtakatifu.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Maana kila mmoja alisikia kwa lugha yake, na hata lugha zinazonenwa makanisani, mtu akinena kwa lugha, basi hiyo lugha iwe na fasiri, kama ni kweli Roho Mtakatifu.
Mm. Okay.
Kama hakuna fasiri, weka question mark, swali la kuuliza, huyu ni roho wa aina gani? Bwana apewe sifa.
Amina.
Tunaenda katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14.
Eh.
Wakorinto wa kwanza sura ya 14 ndipo tunapokwenda.
Mm. Okay.
Sikiliza vizuri.
Mm.
Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima.
Eh. Mm.
Hilo ni fungu la 20.
Yeah.
Fungu la 21. Imeandikwa katika Torati, nitasema na watu hawa kwa lugha nyingine na kwa midomo ya wageni, wala hata hivyo hawatasikia, asema Bwana. Basi hizi lugha ni ishara. Sikiliza vizuri sasa.
Yeah.
Basi hizi lugha ni nini?
Ni ishara.
Ni ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini. Kumbe wanaponena kwa lugha ni kwa ajili ya wasiofanyaje.
Amin.
Sasa mimi nimekuja sina imani, wewe umeokoka, unanena kwa lugha, halafu mimi hiyo lugha yako unayozungumza siijui, nitakuamini
Mm. Mm. Kuna ugumu.
kama haina tafasiri?
Kuna ugumu.
Sasa imeandikwa ni kumbe hizo lugha zinazonenwa ni kwa ajili yao wasiofanyaje, sio mimi, ni andiko linasema,
Wasioamini. Okay. Mm.
bali kwa ajili ya waaminio. Haya imekuwa ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja. Sikiliza vizuri na wewe msikilizaji.
Eh.
Haya ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba muna wazimu?
Okay.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anaendelea mwandishi, lakini wote wakihutubu kila mmoja, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote, na siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kwa kukiri ya kuwa Mungu yu katikati yenu bila shaka.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amina.
Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana funuo, ana lugha, ana fasiri, mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Mstari wa 27, kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. Bwana asifiwe.
Amina.
Na mmoja afanyeje?
Afasiri.
Nikuulize, muuliza swali pamoja na wewe umeuliza swali huko.
Mm.
Hivi katika madhehebu hayo kuna mmoja ambaye huwa anafasiri hizo lugha?
Mm. Mimi sifahamu.
Wewe haufahamu.
Watujibu.
Muuliza swali na wewe utajibu ama utajijibu.
Kuna comment pia hapo. Eh.
Kwa sababu hiyo lugha unazozizungumza kwamba kuna watu wanazungumza wameokoka, ndio. Yawezekana wameokotwa, maana shetani hajafa.
Mm.
Wanazungumza lugha ambazo hazieleweki na hakuna mfasiri.
Mm.
Wakorinto wa kwanza sura 14 imezungumza wazi kwamba lazima mnaponena kwa lugha awepo mmoja na afasiri. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Biblia imeeleza wazi na bayana kwamba maneno yanayozungumzwa, yanayonenwa, wananena kwa lugha, eti wako katika roho, ye inapaswa watu wanene na wafasiri. Ndivyo neno la Mungu linavyosema.
Tafsiri lazima itolewe pale.
Hata kwa mitume wale 12 na jamii yote iliyokuwa imekusanyika pale, fasiri ilitolewa. Tumeelewa katika kitabu cha Matendo ya Mitume kama alivyosema muuliza swali, watu walisikia kwa lugha zao walizozaliwa nazo. Hilo ndilo neno la Mungu, na huyo ndio Roho wa Mungu, na huyo ndio Roho Mtakatifu. Si hivi vitu vingine hivi ambazo leo watu wamejitungia. Ni shetani mzee wa kazi yumo ndani yao akiwadanganya, na wao wakiona wako salama, kumbe wamewakalia. Bwana awasaidie sana, maana wema wa Mungu unawavuta wote wapate kutubu, wamtafute Yesu mahali alipo, na kweli yake Yesu Kristo waitafute mahali ilipo, ili waweze kuokolewa, na Kristo adumu kukaa ndani yake, aumbike ndani yao, tabia yake aitengeneze ndani ya maisha yao, nao watatembea pamoja na Kristo na neema yake itawafunika.
Yuko nao. Amen.
Bwana wabariki sana.
Amina. Swali lingine.
Ndio.
Anaanza kwa kusema hivi, maswali yangu ni haya. Kwa nini shetani anataka Waislamu wauawe, hasa raia wa Mashariki ya Kati na wanaokufa siku hadi siku? Anaendelea. Nakumbuka ulisema anataka kuutokomeza Uislamu duniani. Sababu nini hasa? Swali la pili. Umesema kadri shetani anavyompandisha cheo ndivyo dhabihu nyingi anavyopaswa kutoa. Hivi viongozi wanaofanikiwa, huyo kaja swali lake. Viongozi wanafanikiwa vipi kumtolea sadaka? Kwa kuunda vita au nini?
Moja ni kuunda vita na ajali za barabarani, ajali za angani, ajali za majini. Anatoa watu wake anaowatawala.
Yeah.
Lakini kwa habari ya Uislamu kwamba nilisema arekebishe kauli yake. Sijasema shetani anatokomeza Uislamu. Hiyo kauli airekebishe muuliza swali. Labda alisikia mtu mwingine. Shetani anahitaji kutokomeza Ukristo wa kweli. Uislamu ni wa shetani. Huo ndio ukweli. Na mpaka sasa hivi viongozi wa Uislamu washatia sahihi tayari kusali Jumapili, japo watakwenda msikitini. Na wote viongozi wa Uislamu wanadungwa sindano za corona. Japo hata viongozi wa Kiadventista wengi wamedungwa na watadungwa. Lakini Biblia inasema kanisa la Waadventista wa Sabato ndio kanisa la masalio, lina watu waliosalia wenye kuzishika amri 10 za Mungu.
Watu gani?
Watu wa masalio. Kanisa la Waadventista wa Sabato. Kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la masalio lililosalia katika dunia pekee, linalojitahidi kuzishika amri 10 za nani? Za Mungu, na kudumu katika huo utakatifu.
Za Mungu.
Na hilo pekee ndilo ambalo hata kule underground sikuliona. Nadhani hata kwenye mazungumzo ya DVD zile zingine zilizokwisha kuzungumza, nilizungumza wazi kwamba underground wakati napelekwa kule kuzimu ama katika Lake Tanganyika, ziwa Lake Tanganyika, ama kule Pacific Ocean, Atlantic Ocean, makanisa ama misikiti ya Waislamu tena wamegawanyika mara nne. Yote yako kule.
Yamegawanyika mara nne kiaje?
Waislamu wamegawanyika mara nne.
Tuelezee.
Kuna Wahamadia, kuna Washia na wengine wapo mara nne.
Suni
na Wasuni pia. Ndio maana nasema wako na wengine wako mara nne. Wako wote kule underground.
Okay.
Yani misikiti yao ipo.
Hapo endelea.
Lakini pia kuna madhehebu haya yanayosali Jumapili. Yote yako underground. Nadhani nieleza kwamba Kuna watu ambao nilikuwa nao katika msafara walikuwa wakichukuliwa kwenda kwenye makanisa yao. Kile walichokwenda kuambiwa nilizungumza kwamba sikujua, maana mimi sikuingia mle. Zile siri ambazo walienda kuzungumza na kuelezwa.
Okay.
Lakini makanisa yao yapo. Kasolo kanisa la Waadventista wa Sabato halina msingi wake huko.
Okay.
Japo sikatai, wamo baadhi ambao wanajipeleka wenyewe. Bwana sifiwe. Kwa sababu kanisa la Mungu liko sawa na kokoro, ambalo kokoro linapotupwa ziwani linaenda kuleta samaki walio wema na wasio wema.
Amen.
Hata chura wanakuja. Bwana sifiwe.
Amen.
Hata chura wanafanyaje?
Wanakuja.
Konokono kobe wanakuja.
pia, Yeah.
Na vitu vingine, hata majoka yanaweza yakaja.
Yeah.
Na ndio maana Yesu akasema yaacheni magugu yakuwe pamoja na nini? Na ngano. Alizungumza kanisa lake.
Okay.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kanisa la Mungu ni moja. Rafiki. Hapa sihami katika ukweli. Kanisa la Mungu ni moja. Unichukie, usinichukie, lakini katika ukweli lazima nizungumze. Na hilo ndilo ambalo tulikuwa tukipambana nalo. Na hasa waliosimama imara.
Okay. Sawa.
Swali jingine.
Hapo hapo tukirudi kwenye kule chini kuzimu, ambako walikuwa wanakuja kuja watu wa madhehebu mengine. Wanakuja pale ambao kuna makanisa mengine umetaja na misikiti. Walikuwa wanakuja pale ni watu kadhaa. Waliokuwa wanakuja pale ni watu kadhaa.
Hebu rudia.
Okay, sawa. Nazungumza kwa makanisa ambao ulikutana nayo kule chini au madhehebu au dini ambazo ulikutana nazo kule chini.
Ndio. Hayo madhehebu
Okay, sawa. Uliokutana nao kule ambao pengine walikuja kusaini huko. Pengine labda walikuwa ni wawakilishi.
Yeah.
Ni watu.
Ndio.
Lakini wale watu mpaka kuja huko manake ni washirika wa huko.
Ndio.
Lakini huku juu.
Ndio.
Hata kama alikuja kwa mfano kama ulikutana na walokole. Lakini walokole waliokuja huko ni wale washirika wa huko.
Ndio.
Lakini duniani huku wako wengine ambao wako clean, ambao ni wazuri.
Sija kukatalia. Hiyo hata awamu ya kwanza nadhani nilizungumza. Wapo wazuri lakini ambao hawajaijua tu kweli. Wakiijua kweli wataenda kwenye kweli.
Okay.
Umenielewa vizuri? Maana Mungu hajagawanyika na kanisa ngapi? Moja. Na huko wamepotea tu kwa kutokujua.
Okay. Yeah.
Umenielewa hapo?
Yeah.
Lakini msingi wa makanisa hayo ya kirokole uko underground.
Uko underground.
Yaani ndiko chimbuko lao.
Okay.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Nikatoa mifano. Nadhani kuna muuliza swali mwingine aliuliza kwamba mbona kuna watu ambao mpaka leo wanafufua wafu.
Yeah.
Nikazungumza wazi na bayana kwamba wawafuatilie hata hao waliofufuliwa. Je, wapo mpaka leo? Hiyo karama ilishia kwa mitume na bado itakuja mwisho wa wakati.
Okay.
Bwana sifiwe. Nadhani nimeelezea hapo nyuma.
Yeah.
Leo kuna watu ambao wanazungumza wana uwezo wa kufufua watu. Na wana makanisa yanaitwa makanisa ya ufufuo. Na wanafufua wafu. Wanaishi na misukule. Sasa swali, hao waliofufuliwa waulize wapo? Na swali jingine,
Yeah.
kwa sababu wana uwezo wa kuwafufua hao wafu, tunaye jemedali maarufu, jemedali wa nchi hii aliyekuwa Rais Magufuli amelala. Na alikuwa kiongoza nchi, tena alikuwa ametutoa hata katika wimbi la corona.
Yeah.
Mbona hawajamfufua? Si wakamfufue?
Okay.
Lakini kwa sababu ni slogani za shetani, watakudanganya kwa vinimacho. Wanakuambia wamefufulia mtu na wamekuletea jini kwa sura ya yule mtu aliyekufa, mtu wako, alafu baadaye yule mtu humuoni tena. Ukimwendea nakwambia ulikosea masharti.
Okay.
Zile ni sera za shetani. Watu wangapi waliolala na waliokufa? Hata wakwao hao wenye makanisa ya ufufuo. Uliza hata babu zake wako wapi?
Okay.
Mbona hawajawafufua?
Yeah.
Hauwezi kujifikiria tu hata kwa mawazo ya kawaida. Shetani anawapigilia watu misumari, wanabaki hapo akiwadanganya.
Okay.
Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli.
Ukweli. Kuna watu ambao sio Wasabato, wako kwenye madhehebu mengine, lakini wanapita na amri 10 za Mungu, wanasimama na Kristo Yesu.
Ndio. Ndio. Hapana. Hapo nitakataa. Wakipita na amri 10 za Mungu, Sabato iko pale.
Na wanasali Jumapili. Wamepita na amri 10 kinamna gani? Amri ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato.
Amri ya 4.
Ya. Na siku ya Sabato ni Jumamosi.
Okay. Kwa amri ziko 10.
Wamepita nayo kivipi hizo amri 10?
Amri ziko 10.
Ndio.
Ya kwanza au mwezi sawa?
Hapana, tuende kwenye Biblia.
Sawa.
Mimi sitaki niongee ya kwangu.
Sawa sawa.
Sitaki niende na ya mdomoni mwangu. Tuende katika Biblia maana tuko nayo hapa. Kitabu cha Kutoka sura ya 20. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Okay.
Tunapaswa kuwa na Mungu mmoja, tusiwe na miungu mingine ila yeye peke yake.
Yeah.
Hiyo ni amri ya kwanza. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Rafiki, tuko kwenye kizazi cha nne cha wanaomchukia Mungu na wanaojifanya kidogo wanampenda Mungu, halafu huku wakikana mambo ya Mungu, nasema hapa hapana, mimi nataka hapa.
Okay.
Maana ni kizazi cha ukaidi, kizazi kinachomkataa Mungu.
Okay.
Tumejifunza hiyo ni amri ya pili.
Yeah.
Amri ya tatu inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Leo watu wengi huwa wanaapa kwa jina la Mungu, mimi sijafanya, kumbe amefanya. Sijaiba, huku ameiba. Hiyo ni amri ya tatu.
Yeah.
Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Hiyo ni amri ya nne. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Vitu vitakatifu rafiki duniani ni vitu vitatu tu kabisa:
Vitatu ambavyo
Sabato takatifu, ndoa takatifu, zaka takatifu.
okay.
Vitu vitatu vitakatifu vya Mungu.
Okay, hizo zinakwenda mpaka 10. Hujamaliza zote, si ndio?
Amri 10 za Mungu. Amri ya nne nimesema ni Sabato.
Yeah. Yeah.
Amri ya tano, sikiza, inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni amri ya tano. Amri ya sita, usiue. Amri ya saba, usizini. Amri ya nane, usiibe. Amri ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo.
Mm.
Amri ya 10, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Usitamani.
Usitamani. Wakatoliki kwa sababu waliondoa amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga, walizalisha hii ya 10, wakaifanya zikawa mbili.
Mm.
Usitamani nyumba ya jirani yako, wakafanya hiyo ni amri ya tisa.
Wow.
Halafu ya 10 akasema usimtamani mke wa jirani yako, wakati ni ile ile ya tamaa ili zikamilike kuwa 10.
Okay. Sawa.
Ninacho kitabu cha Mishale ya Waumini, ninacho hapa, hata ukitaka tunakileta hapa. Kimeandikwa sehemu kwenye ukurasa namba 128 zile amri 10 kama hizi.
Mm.
Hawafundishi huko.
Okay.
Lakini kuna mahali kwenye ukurasa namba 1071, hapo ndipo kuna zile ambazo wanafundishwa sasa, wamekaririshwa zile za uongo.
Mm. Mm. Okay.
Na ndipo jue kwamba shetani amewakalia watu.
Mm.
Na wewe unasema kwamba mtu anakuwa yuko kwenye Jumapili au kwenye dhehebu lingine na anashika amri 10. Atashikaje amri 10 ameikataa Sabato ya Bwana?
Kuitakasa Sabato.
Hiyo ndiyo siku pekee ya ibada.
Okay, sawa. Swali langu, Kuitakasa Sabato ni wewe kuwa msabato au ni nini?
Ndiyo. Ni wewe kusali siku ya Sabato. Ni wewe kumwabudu Mungu siku ya Sabato. Ni wewe kutofanya kazi siku ya Sabato.
Ina maana watu wote wao wa Sabato.
Habari ndio kusudi la Mungu, sio kusudi langu.
Okay.
Hilo ndilo kusudi la Mungu. Nimezungumza hata katika Korani. Hiyo Korani ambayo leo watu wanaabudu siku ya Ijumaa. Korani yenyewe inasema kwamba Waislamu wenyewe wanaambiwa kabisa katika Korani kwamba wale wote wasioutunza utakatifu wa Jumamosi wanafananishwa na majani manyani madharirifu.